Naam, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mahali popote ulipo duniani. Leo nataka tuzungumze kwa msaada wa Roho Mtakatifu juu ya Pasaka. Nataka tuzungumze kidogo juu ya jambo hili ama juu ya tukio hili ambalo linafahamika ulimwenguni ama linafanywa na watu katika ulimwengu, linaitwa Pasaka. Kwa today nataka tuzungumze kidogo kuhusu Pasaka. Mtoto wa Mungu, nitegee sikio lako. Kuna jambo Mungu atakwenda kusema na wewe binafsi, na kuna elimu utaipata, kuna fundisho utalipata, na kutokea hapo sasa utajua ni namna gani unafanya ama nini unafanya kutegemeana na kile ambacho utakuwa umekielewa. Mimi ninayezungumza nawe ni Pastor Norbert, ninayekuletea somo hili Pasaka, ama asili ya Pasaka, kusudi la Pasaka, lengo la Pasaka, nini kilichobebwa na tukio la Pasaka. Rafiki yangu mpendwa, bila kupoteza muda ni kuambie kwamba kibiblia Pasaka ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iliyowekwa maalum kwa ajili ya ukumbusho kwa wana wa Israeli, kuwakumbusha juu ya tendo ambalo Mungu alilifanya kuwatoa katika nyumba ya utumwa Misri. Tendo hili kwa kanisa la sasa lina tafsiri kwamba ni tendo la kukumbuka jinsi Yesu Kristo alivyotuokoa dhambini, jinsi Yesu Kristo alivyotutoa dhambini, jinsi Yesu Kristo alivyokufa na kufufuka kwa ajili ya makosa yetu ili tuwe huru mbali na dhambi, yaani ili tuhesabiwe haki, lakini pia ili tupatanishwe na Mungu na ili kuiharibu nguvu ya mauti iliyokuwa ikitutawala ambayo ilitokana na dhambi. Kwa hiyo sikukuu hii ya Pasaka kibiblia, ama hata leo katika nchi za Wayahudi huko Israeli na mataifa ya hayo, sikukuu hii inafanyika siku ya 14 ya mwezi wa kwanza, tena imeagizwa kufanyika jioni, yani mwezi wa Abibu kila mwaka. Kwa hiyo iliwekwa kuwa sikukuu ya ukumbusho na ilipaswa kufanyika ama inafanyika mpaka leo kwa yani siku ya 4 ya mwezi wa kwanza kila mwaka inafanyika jioni. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 16 utaona habari hiyo. Yaani Pasaka ni nini? Tuchambue kidogo Pasaka. Najua wengi wetu tumezaliwa tumekuta Pasaka, tumekuta jambo hili linafanyika Pasaka, lakini hatuelewi Pasaka ilitokea wapi na nini lengo ama kusudi hasa la Pasaka. Kwa hiyo tunafanya Pasaka pasipo kujua lengo la Pasaka, asili ya Pasaka, makusudi ya Pasaka ni nini, kwa nini sherehe hii ya Pasaka ifanyike kila mwaka. Kwa tumekuwa tukifanya Pasaka bila kutambua, bila kuelewa kwa nini tunafanya sikukuu hii ama tunaadhimisha sikukuu hii ya Pasaka. Sasa tusije tukajikuta tunafanya kitu ambacho hatuelewi ni kitu gani, tunafanya tu. Sasa leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitakwenda kukufunulia mambo machache ambayo Roho Mtakatifu amenifunulia nami nikufunulie wewe mtoto wa Mungu na wewe mtu wa Mungu ambaye uko mahali pote duniani. Pasaka ni kumbukumbu. Pasaka ni kumbukumbu. Tunakumbuka mwili wa Kristo ulivyotolewa kwa ajili yetu. Tunapofanya Pasaka kanisa la sasa, kibiblia lile tendo la Pasaka ambalo lilifanyika katika Agano Jipya ambalo mpaka leo Wayahudi wanalifanya, lakini kwetu sisi watu wa mataifa ambao tumefikiliwa na neema ya wokovu, tendo hili ni tendo la kukumbuka. Pasaka ni kumbukumbu.
Kwa hiyo tunaposema kumbukumbu, si kwamba kila tunapoadhimisha Pasaka Yesu Kristo anakuwa anashuka tena, anazaliwa na Bikira Maria, anakaa duniani miaka hiyo, baadaye anakufa, anafufuka tena, anaenda mbinguni, basi tunaadhimisha Pasaka. Mwaka mwingine tena ukija, Yesu anashuka tena, anakufa, anafufuka, tunafanya Pasaka. Hapana. Tunaposema kumbukumbu, maana yake ni jambo ambalo lilikwisha kufanyika, lakini lina makusudi fulani ambayo yanapaswa kukumbukwa. Kwa hiyo lile tendo linapofanyika linakuwa linawakumbusha watu juu ya kile kilichofanyika. Kwa hiyo Pasaka ni kumbukumbu. Tunakumbuka jinsi mwili wa Yesu Kristo Bwana wetu ulivyotolewa kwa ajili yetu kuwa sadaka ya Pasaka. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 24. Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 24. Biblia inasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maneno haya Yesu Kristo aliyazungumza akiwa kwenye sikukuu ya Pasaka pamoja na wanafunzi wake kabla ya kuelekea mateso ya msalaba. Kwa hiyo akafanya tendo la imani pamoja na wanafunzi wake kuwaonyesha jinsi mwili wake unavyotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alitolewa kwa ajili yetu. Tunapofanya Pasaka tunakumbuka tendo lile la Yesu Kristo kujitoa ama kutolewa mwili wake afe kwa ajili yetu. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Manake kila wakati mnapofanya Pasaka mnikumbuke, mkumbuke tendo nililolifanya la kujitoa mwili wangu kwa ajili yenu. So watu wengi wanasherehekea Pasaka, lakini hawajui kwa nini wanasherehekea Pasaka, na hawajui Pasaka inadai nini kwenye maisha yao. Lakini kumbe Pasaka inawakumbusha watu wote ambao wanaisherehekea. Jambo tutaenda kuona, si kila mtu anapaswa kusherehekea Pasaka. Pasaka ni nini? Namba 2, Pasaka ni sherehe. Namba 1 tumesema Pasaka ni kumbukumbu, ni tendo la ukumbusho. Lakini namba 2, Pasaka ni sherehe. Tunasherehekea tendo la Yesu Kristo kukubali kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Mpendwa rafiki yangu na mtoto wa Mungu, tendo hili lina maana kubwa kwetu, tena lina ujumbe mzito ambao unapaswa kuzingatiwa. Namba 3, Pasaka ni nini? Kwa hiyo tunasherehekea kufufuka kwake na kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo sasa yu hai. Sasa ule uhai wake ama kule kufa na kufufuka kwake na kuwa hai, kuna tafsiri fulani inayoletwa kwenye maisha yetu. Tutaenda tuione mbeleni kidogo. Kwa hiyo tendo la Pasaka sio tendo ama tukio la kusherekewa tu, bali lina kusudi kwenye maisha yetu. Na tendo hili ama tukio hili la Pasaka linaleta ujumbe fulani kwenye maisha yetu ambao tunapaswa kufanyia kazi. Namba 3, Pasaka ni jambo la kiroho, halipaswi kufanywa ama kutazamwa kidini. Pasaka ni jambo la kiroho, halipaswi kutazamwa kidini au kimwili. Watu wengi wamekuwa wakisherehekea sikukuu ya Pasaka, lakini si inavyopasa, si kwa vile inavyotakiwa.
Wengi wanafanya kimwili, kama desturi, kama mila, kama utaratibu wa dini. Yaani kumbe Pasaka ni tukio ambalo liko mbali, limeenda mbali zaidi ya dini, limeenda mbali zaidi ya kawaida, limebeba ujumbe ambao unapaswa kutazamwa kiroho, sio kidini ama kimila ama kidesturi ama kimazoea. Tendo hili limebeba ujumbe mzito sana, tutakwenda kuona mbele kidogo. Pasaka ni nini? Pasaka ni tendo la imani. Hili tendo la Pasaka ama tukio la Pasaka ni tukio la imani. Ndio maana Bwana Yesu akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maanake hili tendo ama sikukuu ya Pasaka nyuma yake imebeba jambo la imani. Tukio ama sherehe ya Pasaka ni sherehe ambayo inahusika na imani. Kwa tendo hili ama tukio hili la Pasaka likifanyika pasipo imani ni chukizo mbele za Bwana, na mara nyingi tumekosea pasipo kujua, na kwa sababu hiyo tumefanya Pasaka bila kuwa na matokeo yoyote yaliyokusudiwa kwenye tukio la Pasaka. Tukio la Pasaka tutaenda kuona ni tukio ambalo linahuisha imani ya mwamini, linamrudisha mwamini kutazama msalaba, kuitazama kazi ya msalaba na kufanya inavyopasa, sawasawa na agizo lililotolewa na Bwana Yesu. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 11 utasoma pale. Lakini Pasaka ni pigo kubwa na maangamizi kwa shetani na mawakala wake wote na miungu, ikiwa litafanywa kiroho na kwa imani na kwa utaratibu ulioagizwa kibiblia. Hili tendo la Pasaka ama sherehe hii ya Pasaka inapofanyika kwa imani, kiroho, kwa maelekezo na maongozi ya kibiblia, kwa maelekezo na maongozi ya Roho Mtakatifu, ni pigo kubwa kwa shetani na mawakala zake na miungu yote. Kile chakula kinacholiwa siku ya Pasaka, kama kitaandaliwa kwa imani, kikapokelewa kwa imani, kikaliwa kwa imani, ni pigo kubwa kwa shetani na mawakala wake na miungu yote, ikiwa litafanyika kwa imani. Yaani mara nyingi limefanyika pasipo imani na kama desturi, kwa hiyo halijawa na matokeo yoyote kwa hao wanaolifanya. Lakini Mungu anataka badilishe mitazamo yetu, atupe mtazamo ulio sawa na kuturudisha kwenye maana halisi ya Pasaka. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 utasoma pale. Yesu Kristo ndiye Pasaka, alitolewa awe sadaka ya Pasaka. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kusherehekea ama kuila Pasaka pasipo kufanya ama kujihusisha na hayo yahusuyo Pasaka ni kula hukumu. Kwa ni lazima uwe mhusika wa Pasaka ili uweze kuila Pasaka. Tofauti na hapo, unafanya kitu usichokijua ama unafanya kidini, na hapo unakula hukumu na unajihukumu mwenyewe na hutakuwa na udhuru tena mbele za Mungu.